Dunia ina maajabu yake na bila shaka umepata kuyasikia maajabu mengi ambayo yanatokea. Sasa mapya yaibuka sasa hivi kule South Africa. Kanisa nchini South Africa linafanya zoezi la kupima bikra waumini wa kike ambao bado hawajaolewa kisha kutoa vyeti waliokutwa na bikra zao. Kanisa hilo ambalo linaitwa Nazareth Baptist Church lililopo huko Durban limefanya zoezi hilo wiki hii ambayo tupo nayo. Zoezi limefanyika kwa waumini wa kike wenye miaka kuanzia 18 na kuendelea ambao bado hawajaolewa, ambao wamekutwa na bikra zao wamepewa vyeti na kuonesha pongezi kubwa sana. Ukiacha cheti pia wamewekewa alama nyeupe utosini kuonesha usafi na kujiweka mbali na ngono kabla ya ndoa. Unaona baadhi ya picha jinsi ambavyo zinaonyesha hapo. Lakini ambao hawajakutwa na bikra hawajapewa vyeti hivyo vya ushindi. Lakini vyeti pia vimesainiwa na mkuu wa kanisa pamoja na mtaalamu aliyefanya zoezi husika. Unaweza ukajiuliza mtaalamu alifanya zoezi gani, ilikuwaje? Hilo swali mimi majibu yake sina. Zoezi hilo la kupima bikra hufanyika kwa mwaka mara moja, hufanyika kila katikati ya mwaka, lakini kama mdada amepewa cheti cha kuwa bikra mwakani, cheti hicho kita expire, yani kitakuwa hakitumiki tena ikiwa akipimwa tena na kuonekana tayari hayupo kwenye kundi la mabikira kama alivyokuwa mwanzo alipopewa cheti. Waliopewa vyeti wakiwa mabikra waliondoka na vicheko vya furaha, wakati waliokosa vyeti waliondoka na minuno kama yote. Ili zoezi likija katika makanisa yetu hapa Tanzania, kweli tunaweza kutoboa ama itakuwaje? Banaendelea kuwa karibu nasi, lakini pia usahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu hapo chini ili uwe karibu zaidi na sisi na kuweza kupata stori hizi kwa ukaribu zaidi.